Yes, bana, bado tupo kitaani na topic yetu ya leo inasema kuwa unaonaje au umepokeaje kitendo cha serikali kufungia mabaa yale ambayo yanapiga kelele na hususan yale ambayo yapo kwenye makazi ya watu. Nilipata nafasi ya kukutana na mzee wangu hapa, ningependa nisikie maoni yake kuhusiana na suala hili. Anko, heshima yako.
Asante.
Shikamoo.
Maraba.
Okay, sawa. Ningependa nifahamu majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Robert Kimario.
Robert Kimario. Sawa, umepokeaje kitendo cha serikali kufungia hizi baa ambazo zinapiga kelele na haswa hizi ambazo zipo kwenye makazi ya watu?
Mimi naona halijakaa sawa.
Kwa nini halijakaa sawa?
Halijakaa sawa kwa sababu hizi tayari ni ajira za watu. Alafu unavyosema uwafungie baa kama hiyo labda imekaa kwenye makazi ya watu, unakuwa umepotezea watu ajira. Cha kwanza, kwa mfano kama tatizo ni miziki, zipo sababu za kunani ule mziki usiwe mkubwa sana na upigwe kwa kipindi maalum, kwa muda maalum yani.
Sawa, nimesikia kwa hizi ambazo tayari zimekwisha kufungia zilishaonywa zaidi ya mara tatu, na kuna sauti ambayo iliwekwa kwamba mziki kama ni 20 iwe 20, lakini wao wamekiuka zaidi ya mara tatu, wanaongeza sauti zaidi ya ile 20 ambayo iliwekwa. Unadhani sasa ni sawa kwa hawa ambao wameshakiuka hizi taratibu au sheria ambazo ziliwekwa kufungiwa?
Kwa mfano kama mtu atakuwa alishaonywa kama mara mbili mara tatu na akakaidi, huyo kufungiwa ni sawa. Lakini kuna wengine labda pengine wamefungiwa lakini hawajapewa onyo la aina yoyote. Hiyo ndio sio sawa.
Na inakuwaje? Kwa sababu hapa nazungumzia hizi baa ambazo zipo kwenye mitaa ya watu, zipo kwenye majumba ya watu, watu wana familia, wana watoto, watoto wanasoma na vitu kama hivyo. Haudhani pia kuwa si sawa kwa hizi baa kuwepo kwenye mazingira ambayo raia wanaishi na nini?
Inategemea, unajua kuna baa na grocery. Hizo zinazokuwa kwenye karibia na mazingira ya watu na familia na watoto wanaosoma, nyingi zinakuwaga ni grocery, sio baa.
Sawa, neno moja kwa serikali kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumzia,
Kwa mfano
kufunga mabaa au serikali ifanye nini sasa ili kuweza kuto kufungia hizi baa ambazo wewe unasema si sawa kufungia kwa sababu ya ajira na nini?
Zamani nakumbuka kwamba baa zilikuwa zinatembelewa na mabwana afya na watu wa mazingira wanapitia wanaona, na kabla baa haijafunguliwa lazima kwanza mtu afuate sheria na leseni apewe. Lakini kama utakuta baa imeshafunguliwa alafu unakuja kumfungia, ina maana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa bado havijakamilika.
Kwa hiyo hao wenye mabaa nao wafuate sheria na taratibu ambazo zimewekwa.
Hiyo ndio inatakiwa.
Basi sawa, asante sana mzee wangu.
Asante nawe.
Yes, bana, hii ni eGarel na hii ni PMTV. Bana, leo nipo kitaani na topic yetu ya leo inasema hivi: unaonaje au umepokeaje serikali kufungia kumbi za starehe, mabaa yale ambayo yapo karibu na majumbani kwa watu? Nipo mtaani naenda kusikiliza maoni ya watu, ni nini ambacho wao wanakiona, kipi ambacho wao wanaenda kukisema. Na hapa nipo kwenye mtaa fulani, nimekutana na mwanadada, nitapiga naye story mbili tatu, lakini pia nitasikiliza maoni yake kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia kuhusiana na hiyo topic yetu. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Glory.
Glory. Okay, sawa. Glory, topic yetu ya leo inasema kuwa unaonaje au umepokeaje serikali kufungia baa ambazo zimekiuka sheria, lakini pia zile ambazo zipo kwenye makazi ya watu.
Ni kwamba mimi naona tu ni sawa, sababu serikali ilichokifanya ni kitu sahihi. Kwa sababu ukiangalia kama hizo baa ambazo zimefungiwa kwamba zina makosa kupiga muziki yani kiwango kikubwa tofauti na kile ambacho wamewekewa. Kwa sababu ukiangalia katika majumba hayo kuna wanafunzi usiku inabidi wajisomee, unakuta wanashindwa kwa ajili ya hizo kelele. Kwa hiyo mimi naona tu ni sawa.
Wewe ni mwanafunzi?
Hapana.
Sio mwanafunzi.
Lakini najua.
Wanasumbua sana. Kwani hupendi muziki?
Napenda, ila sasa ukiangalia kama wamezidisha mambo mengine yanashindwa kwenda.
Kwa hiyo ni sawa kufungiwa kwa hayo mabaa ambayo karibu na majumbani, lakini pia kwa kuzidisha makelele.
Ndio.
Okay, kwa majina naitwa Irene, mkazi wa Mabibo. Hilo swala la serikali kufungia baa nyingi ni swala ambalo limeleta ukakasi kwa watu wengi, kwa sababu ya kwanza, baa Huduma za baa ni moja ya kipato za watu, na pia huduma hiyo inasababisha watu wengi wapate ajira. Sasa hilo swala la kelele pia linaonekana pia linawaathiri watu na makazi yao. Kwa hiyo hapo kuna pande mbili. Tutafanyeje ili makazi ya watu, watu wanaokaa kwenye makazi yao wasikwazike na swala la kuwepo kwa baa, na tutafanyeje ili wamiliki wa mabaa waendeleze biashara zao na kipato kizidi kuongezeka? Hapo serikali inapaswa itafute mbinu mbadala kwa ajili ya aidha wamiliki wa mabaa kuwekewa muda au kupunguza kelele, wafanye huduma zao lakini kelele zipungue. Na pia watu na makazi yao wanapaswa wawe wavumilivu, kwa sababu kila mtu anatafuta kipato kwa njia yake ili kukidhi mahitaji ya familia yake. Asante.
Sawa, kwa inavyoonyesha ni kwamba hawa wenye mabaa ndio wamekiuka sheria kwa sababu kama sheria zilishowekwa kwamba sauti iwe kiasi fulani, kama ni 20. Yes. Okay, wameonywa zaidi ya mara tatu kama wanaambiwa hapo, lakini wamekiuka hizo sheria na vitu kama hivyo. Unadhani ni sawa sasa wafungiwe kwa sababu hawakutii sheria ambazo ziliwekwa?
No, kufungiwa so swala zuri kwa sababu kuna vitu kama penalties, mtu anatakiwa atozwe faini. Akitozwa faini, yani kunapaswa kuwe kuna proper nini consequences kwa ajili ya vitu hivyo. Kama mtu kakiuka, amepewa onyo mara ya kwanza au katozwa faini mara ya kwanza, bado anaendelea hivyo, itakuwa haki sawa akifungiwa. Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako.
Ya, kwa majina naitwa Francis Nkala. Mi naona hili swala la kufungiwa kwa baa ni sawa kwa sababu ni mojawapo ya kelele, pia tunapata mtaani kelele sana. Tunajua kuna watu wengine wanaenda wanawahi kwenda kuswali, kufanyaje, kwa hiyo zile kelele zinakuwa zina kama nini bugza kwa watu, si ndio? Pia tunaweza tukasema kwamba kufungiwa kwa hizi baa ni sawa kwa sababu gani? Vitendo vichafu usiku sana ndo vinafanyika. Ukiangalia sasa hivi kuna hili tabia ya nini tunasema hii nani, ndoa za jinsia moja, unaona eh. Kwa hiyo ina maana usiku pale hamna mtu ambaye anaweza kukuprotect wewe kwamba usifanye hiki kitu au ufanye, si ndio? Ina maana wewe uamuzi wako, kwa sababu hamna mtu anayekuona, si ndio? Sababu nyingine ambayo naweza nikasema hapo ya kufungiwa kwa baa pia inatuepushia pia vijana kuharibika kinini kitabia. Vijana wengi wanaharibika kitabia, unakuta mtu labda asubuhi mpaka mchana yani amelala, tukifika usiku ndo anaenda wapi? Hizo sehemu za starehe kwenda kuiba, kufanya hivi na hivi, si ndio? Pia mojawapo inatuepushia kufanyaje? Kuzalisha vijana wabovu mtaani. Umenielewa? Kwa mimi ni hayo.